Hapa duniani hatujajileta, na aliyetuleta ana ratiba yetu. Sisi niliambia watu mwaka huu, hata kuishi sio sisi waliopanga kuishi wala hatujachagua kuishi, tunatekeleza. We are just fulfilling his program even about living. Hata kuishi ni kutimiza program ya nani? Living is to fulfill. That is why ukijaribu kujiua unaingilia mpango ambao hujui wewe. Kuishi ni lazima, kwa sababu sio kitu cha kwako. Mambo ya kuishi sio ya kwako, ni ya yeye. So Mungu awabariki sana wanayekubaliana na Baba. Watu kufika duniani na kujisahau na kuingilia mambo mengi hata wasimuhuzishe aliyewaleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi waliotambua, acha tufanye kila ambacho tumetambua kuhusu huyu ambaye tumemtambua. Na mimi nilichagua na wewe najua umechagua, mtumikie Mungu. Ni mzuri. Luka 11 tulianza na mstari wa kwanza hadi wa 4. Kwa mafundisho ya jana tuliangalia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema siku moja Yesu alikuwa mahali anaomba. Alipomaliza kuomba, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Ndipo mstari wa pili Yesu akaanza kufundisha na mafundisho yake akasema, mnapoomba semeni hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako au jina lake litukuzwe. Nilisema waliokuwepo kwenye Biblia zenu wamechakachua hilo neno kutukuzwa, wakaweka kutakaswa. Jina lako litakaswe. Hilo neno ni kubwa sana jamani. Kumwendea Mungu mwambie nimekuja kulitakasa jina lako. Haleluya. Hiyo ni ngoma kubwa sana kweli. Kwenda kwa Mungu uanze kumtakasa. Haleluya. Oh God, litukuzwe jina lake. Kesho au kesho kutwa nitakupa njia kama 4 za kulitukuza jina la Mungu. Watu wengi sana wanatamka tu hawajui. Hata waimbaji na watu wote kufikiria tunalitukuza kwa kuinua mikono na kuimba. No, there are like 4 major ways. Njia kuu kama 4 za kulitukuza lile jina. Then nitakupa kesho au kesho kutwa. Leo tunasema kuhusu Baba yetu aliye mbinguni. Waliokuwepo jana tuliandika vitu vingapi? 8. Tuliandika vitu 8 ambavyo wanafunzi walipomuomba Yesu tufundishe, aliwafundisha points 8. Vilikuwa vitu 8 alivyoshughulika navyo siku ile. Cha kwanza kabisa aliwaambia kuhusu Baba wa mbinguni. Narudia mstari wa kwanza kidogo. Wamekuja wakamuomba tufundishe. Nilisema jana wanafunzi hawa 12 ile siku wanamwendea Yesu wakamwomba wafundishe, ni baada ya kufanya kazi nyingi na vitu vingi wakiwa wanashindwa. So kwa ufupi tunaweza tukawaita failures. The failures went to Jesus. Waliofanya vitu na wakashindwa wakamwendea Bwana, wakamwambia tufundishe. Walikuwa wamestruggle, wamefanya vitu vingi, vimekuwa vigumu kwao.
Wakamwendea Bwana akamwambia tufundishe. So naomba na wewe ambaye unanisikiliza, hata kama kuna mambo mengi, najua kuna vitu vingi vinakusumbua hapa na pale, kama sio kazini ni nyumbani, kama sio nyumbani ni kanisani, kama sio kanisani kwenye watoto, kama sio kwenye watoto kwenye ndoa. Yani things are disturbing somewhere. Mtu huyo nisikilize wiki hii, jibu lako linapatikana kabisa wiki hii. Jibu lako linapatikana kabisa wiki hii. Hakuna mchezo duniani watu kupambana na vitu. Na nimekuja kupeleleza asilimia kama 80 au 85 watu kufa wakiwa hawajafikia malengo yao duniani. Mwandishi mmoja wa vitabu, mhubiri wa Injili, alisema riches are in the grave. Alisema matajiri wengi wako wapi? Hata yule aliyekufa wewe ukaona ni maskini, alikuwa na ndoto za utajiri. That is why yule alisema the rich people are in the grave. By the way, kila aliyekufa ni tajiri, lakini wengi wamekufa akiwa maskini. Hata kama ungemwendea maskini wa miaka 80 umuulize, unataka ungepewa miaka 5 ya kuishi, ungetaka kufanya kitu gani ya kufikia wapi? Angekwambia vitu, na amepambana miaka hajafikia pale. Bwana Yesu asifiwe. Duniani kila mtu kuna mahali anapambana kufika. Ungemuita Trump hapa angekwambia kama alifika asingeenda kugombea urais, mpaka sasa hivi anautaka. Naye kuna level fulani anataka kufika, na wengi sana hawajafika. Ni asilimia chache sana duniani hapa mtu anaweza akashuhudia kwamba I had this dream, I pursued it and I achieved it. Ni wachache sana wenye ndoto na wakazifuatilia wakazifikia, ni wachache sana. Sasa nataka nikupe vitu ambavyo Yesu alipatia watu walioshindwa, na watu wale baada ya kumwendea Yesu wametokea kuwa watu mashujaa hapa duniani. Mpaka leo wanafanya kazi duniani watu hao. They are still working, those people to today. Kuna watu ambao Biblia inasema hata kama walikufa bado wanaongea. The apostles, the mitume people, they are one of them. Waliokufa wakibaki duniani wanaongea. Waliokufa wakibaki duniani wanafanya kazi. The apostles are one of them. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo walikuwa wanapambana kufanya kama kuhubiri na kutoa mizimu, walimuona Yesu anafukuza mapepo, nao wakatamani kufanya kama Yesu. Petro alimuona Yesu anatembea juu ya maji, naye akatamani kufanya kama Yesu. They admired, yani walitamani kufanya kama Yesu na wakashindwa. Walipomwendea ni kama anatoa siri, anafunua siri, anawafundisha siri za uwezo wake pale ulipotoka. Kila mtu aliyefanya kitu na akashindwa, kuna siri fulani ambayo huijui wewe. Na ungebahatika tu kujua ile siri, ungefanya hilo jambo. By the way, duniani mwanadamu anaweza akafanya vitu vyote. Mwanadamu ana uwezo wa kufanya vitu vyote duniani, lakini mwanadamu uwezo wake unabanwa na ujuzi. Kila mtu hapa, ni wangapi hapa unajua kuendesha gari? Hata walipokuja sisi tumewacha pale chini, tumepaki. Haleluya. Ni wangapi wanajua kuendesha gari? Okay, acha niulize wengine kundi.
Yaani usipate aibu. Ni wangapi hamjui kuendesha gari? Asante sana. Ni wangapi wanaweza kuendesha gari? Asante mama. Huyo mama mpigie makofi. Nimeuliza wangapi mnajua, hajainua mkono. Wangapi hawajui, akainua. Wangapi wanaweza, akainua. Amenielewa vizuri. Ule uweza nao, lakini kujua. Mwambie yani yako ninaweza lakini sijui. Nyinyi wote hapa ni mapilot wa ndege, mnaweza kurusha ndege nyinyi. Lakini kujua? Give your neighbor high five, mwambie I can but I don't know. Kujua hujui, lakini kuweza. Yaani ungempata tu Yesu akufundishe. Nikisema Yesu kuhusu kuendesha, sio Yesu mwalimu. Wewe tafuta tu driver, nenda utafute mtaalamu wa kuendesha, umwambie ninaweza kuendesha lakini kujua sijui. Ataanza kwambie do this, do this, do this. Ameanza kukuelewesha sasa. Nilikuta mchungaji mmoja amenunua gari, hata kupiga ufunguo to start the engine hajui. Na amenunua. Yaani nilimpeleka sema paka anajua kuendesha naweza, paka akainunua gari lakini hajui kuendesha. Wakamtoa kwenye bondi, wakamleta mjini katikati, wakamwacha hapo. Kanipigia simu, baba uko wapi? Ambia wewe niko hapa njoo. I'm busy, please please Johnson njoo. Nikaenda pale. Mkuta amekaa kwenye gari lake kwenye steering kabisa. Ambia hebu bariki hili gari nimenunua. Niambia, asante Mungu amenunua gari. Hebu endesha nipeleke. Asema mwanangu, hapa nilipo hapa, usiponitoa hapa siwezi. Nikamwendesha nikampeleka nyumbani kwake. Akalipa teksi akanipeleka nyumbani. Kesho akaniambia hebu njoo. Nikamwambia sasa kesho nakuja hapa. Kabla hujaenda kule shule ya driving school, hebu tuingie huo mtaa usio na magari mengi nikwambie cha kufanya. Fika kesho yake kumwambia hebu akisha hiyo engine hata ajui. Lakini anasikia kuweza. Napendanga watu wa aina hiyo, yani anasikia uwezo ule ninao, lakini yani sijui. Wanafunzi kilichowasumbua yani kama ni kuhubiri wanaweza, lakini hawajui. Hawajui. Wakamwendea mtu anayeweza kusaidia na kuelimisha na kuwapa ujuzi. Kila mtu aliyeshindwa kuna kitu hakijui, na mtu huyo akifanikiwa kujua, kesho hautampata pale aliposhindwa. Kila mwanamke aliyeshindwa kwenye ndoa, mwanaume aliyeshindwa kwenye ndoa, kuna kitu hakijui. Na mwanaume yule, mwanamke yule angepata tu kujua, anaweza akawa the best wife, anaweza akawa the best husband. Huyo mfanyakazi wako huyo anaweza kufanya kazi, lakini kuna kitu hakijui. Ungemsaidia tu kujua, anaweza akawa the best worker there. Watu wengi tunawafukuza kwa sababu wameshindwa. Kushindwa kwa mtu sio kwa sababu alizaliwa akiwa mtu aliyeshindwa. Kuna kitu tu hajui. Nilimwambianga mke wangu alipambana sana wakati ameanza kuwa na wafanyakazi wa ndani. Huyu amekuja hajui kufua, huyu amekuja hajui kupika, huyu amekuja hajui watoto, huyu amekuja hajui. Ambia mama yangu utabadilisha mpaka lini? Hebu fanya kitu kimoja sasa. Saidia binti mmoja au wawili wajue. Na sasa hivi ana wataalamu. Tena ananiambia Johnson, sasa naogopa. Yaani umewekeza kwa binti, umemfundisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Aliyekuwa msemaji wa rais wa Uganda miaka fulani, kuna kitu aliongea kwenye TV nikasema that is true. Alisema Africa we are not trainers. Africa we are not trainers. Wewe leta mtu mfundishe, mfundishe, mfundishe. Mwenzako pala akiona umeshafundisha anakuja kuchukua sasa. Hawataki kufundisha. Wanataka kitu kimesha kuiva sasa. Wewe leta kijana wa kinanda hapo kawa fundishe, fundishe. Wengine hata anaweza kuwa mhubiri kabisa akija, ai huyo jamaa anacheza kweli. Anatafuta simu yake, anambia wanakulipa? Hapana. Hawa wanalipa 100,000. Okay, njoo kwangu nitembelee kidogo tuongee. They are not ready to train. Wewe kama unajua kitu, fundisha. Mtoto kangu ka David ka miaka 10 kanajua kucheza kinanda kanisani. The guy knows how to play keyboard and yani at 10 years old. Because mimi mwenyewe napiga keyboard. Na kipindi fulani tulikuwa tunawahi kanisani saa 12 na David tumefika. Mtu wa keyboard anakuja saa 1:30. Ambia David sasa njoo hapa. Hebu do this, do this. Finya, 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 finya hapa. Vidole vifupi lakini lazima vitafuta hiyo button. Unaweza wakikusaidia. Kichwa cha ujumbe jana kilisema, hebu muhubirie jirani yako kidogo, mwambie tafuta nini? Utatokea kuwa mtu mkubwa sana wakikusaidia. Utakuwa mhubiri mkubwa zaidi ya Johnson wakikusaidia. Utakuwa mwanamke mzuri sana ukisaidiwa. Utakuwa mwanaume mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mubabe, owe mubaba. Usiwe wa kuwaka, owe mwanamke. Sio wa kuwaka, ni mwanamke. Bwana Yesu nasifiwe. Yesu akawaambia, mkiomba semeni Baba, mwambie jirani yako zaliwa mbinguni. Kila aliyeshindwa jambo la kwanza zaliwa wapi? Every failure, the first step to be a successful person, be born in the family of God. Let God be your father. Let God be your father. Nataka kutembea juu ya maji na ufanikiwe. Hey, let God be your father. Nataka kila mahali waliposhindwa na uitwe aliyeshinda. Let God be your father. Kuna ngazi nne ambazo nimezifundisha sana mwaka huu kanisani kwangu. Tumeangalia sana vitu vitatu: Mungu, Setani na Adamu. Mchezo wao watu watatu: God, Satan and Adam. Tukaongea kuhusu Mungu. Anaitwa Mungu kwa sababu ya kuumba. Alipomaliza kuumba, Biblia inasema Mungu ni baba wa Adamu. Luka 3 mstari wa 38. Mungu ni baba wa nani? Maana yake alipomuumba ni muumba wake, lakini pia amemzaa. So God can be your creator because he created you. But after creating people, he can go on and begotten them. Anaweza akakuzaa hata kama alikuumba. Sasa wengi sana waliumbwa lakini hawajafanya nini? Hawajazaliwa. Na kitu ambacho kitakupa a big position and all the rights in that position is to be a daughter or a son to that person. Kitakachokupa haki zote mbele za Mungu, sio kuumbwa. Kinachokupa haki zote mbele za Mungu ni kukuzaa. Huyu anaitwa Deus Cheyo. Deus Cheyo hapa tunamuita mchungaji, ni mchungaji wetu. Yule aliyekuwa anaimba hapa yule akienda kwa mchungaji Cheo, hajaenda kwa mchungaji, ameenda kwa nani? Sisi wote hapa ni washirika, the members. Nimesikia hata jana mnaanza kuandikisha the members of BCC, tutajiandikisha. That young girl there asikuchezea akili ati is just a member here. Akija hapa hajaja kama member, amekuja kwa nani? Vyote viwili vina utaratibu wake, vina protocol wake. Nikienda kwa mchungaji wangu Cheo, kuna jinsi ninavyotembea kwenda kwa mchungaji. Hata nikifika hapa, there is a way I will behave before my pastor. Akija kwa baba, hicho ni kitu kingine. Sijui kama naelewa. Yesu anajaribu nini kuambia wajamaa wamzaliwe kwa Mungu, afanyike baba, kwa sababu mkimwendea kama mnamwendea Mungu, hicho ni kitu kingine. Ukimwendea baba, hicho ni kitu kingine. Nimezaa watoto wangapi? Watatu. Na wengine wanajipendekeza sana, wananiita baba wa kiroho. Kanisa yote baba mchungaji, baba baba, sijawazaa. Nimezaa wangapi? David, Daniel na Daniela, watatu. Washirika, nina nyumba yangu, iwe mbaya iwe nzuri, ya kwangu, na nina kisebule changu. I have a compound na kagarden na kisebule changu na kitchen na chumba cha kulala ndani ya hiyo nyumba. Washirika, sijawahi kumbuka tangu nichunge kama aliwahi kanyaga chumba changu cha kulala mshirika. Wengine mnamalizanya pale kwenye uwanja, wengine wakibahatika wanaruhusiwa kufunguliwa wakaingia kwenye sebule. Mwanangu kuvuka mipaka ya sebule aingie chumbani kwa mchungaji inakuwa ngumu. Subiri David aje. Akitoka shuleni, yani begi linatoka mgongoni, ajui limekanyagwa wapi, limesupwa wapi. Yani omevao javosi, mwambie kitakachokupa usalama, funga kwa ndani. Usipofunga kwa ndani, ana haki ya kuingia bila kugonga. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi nafikanga Uganda when I've been outside, wanajua baba anakuja. Na many times nafika wako shuleni, wakishaingia tu wamerudi, wameona viatu vya dadi, ndio huyu mwanangu. Mama ako shida, anamwambia mama, tell them I'm tired, I'm resting. Wapi na wapi? Nani apumzike baba? Upende usipende, utasahau kuchoka kwako. The children have come. Na wafanyanga naambia sasa, sikieni, natoka chumbani nakuja kwenye carpet hapo sitting room, ninalala hapo sasa, mnapiga story. Kingine kinakalia tumbo, kingine kinakalia mguu, kingine kinakalia we. Huyo ni mchungaji Johnson. Ni mchungaji nani? Kwa David usimwambie wa mchungaji wako suti zako madhabahuni. Hapa kwetu you are father. Kinamupa haki ya pekee. It gives him a special right because he's a son. Hawa jamaa, Yesu aliongea kitu ambacho, oh God, nani, fungua, fungua, fungua. Yohana 16:15.
John 16:15. Soma mstari huu. Aliyefika soma. John 16:15. Aliyefika ameteuliwa. Soma.
Nitasoma. Na yote alionayo Baba ni yangu.
Vingapi? Aliyo nani nani?
Baba.
Sio Mungu. Naomba upeleleze sana Yesu kila mahali alikuwa na address kitu kuhusu Mungu, ametumia neno gani? Nimejaribu kutafuta sana nione angalau maandiko mawili matatu somewhere where Jesus addressed about God and he used the name or the word God. My Father, my Father, my Father, my Father. Yani hilo andiko ni siri kubwa sana. Na yote aliyo nayo Baba ni ya nani? Huyu mchungaji Cheo amechunga miaka mingi, na nyinyi wote mnazaa watoto, si ndio? Washirika mnazaa watoto, washirika wa chuo mnazaa watoto. Cheo aliwahi lipia mtoto wako miaka mingapi shuleni? Si wewe ni mshirika mzuri sana na una watoto? Aliwahi lipia wangapi shuleni? Wewe ni mshirika. Lakini kwa yule binti na wenzake hata achikapa, oh, mwaka tena umeingia wa ada. Shati anawazia wote washirika mtoto. Yesu anasema nini? Yote aliyo nayo Baba ni ya kwangu. Unajua Mungu kinachoitwa urithi sio wa mtu aitwaye mlokole tu. Kila baba anamridhisha nani? Mtoto. Sio cha ulokole tu. That is why wewe kile ulichosema naokoka, the day you got saved, you confessed Jesus, was the day Jesus gives you the power to become what? Wewe unaokoka, kumbe pale unazaliwa. Anashughulikia ishu ya kwanza kabisa, sio kuokoka tu kwa sababu umeokoka, Yesu ni Bwana. No, Yesu ukimpokea anashughulika sasa kukutoa katika viwango vya mtu wa kawaida, uzaliwe na nani? Let God become your father from that day. Kinakupa haki gani? Kinakupa baba sasa kukaa mbinguni na kuwaza, watakula nini watoto? Watavaa nini watoto? Watalala wapi, katika mazingira gani watoto? Kila alicho nacho Baba cha kwangu. Hawa jamaa wa Petero, wa Yohana na wanafunzi wote walikuwa wajazaliwa sawa sawa kwa Mungu, wanataka kufanya kama mwana wa Mungu afanyavyo. You can do like Jesus because you are not born where that man is born. Where he was born, you are not a son there. His father is not your father. Pala patapo nguvu, wewe hujazaliwa pale. Huwezi ukafanya vitu ambavyo mtoto wa Museveni anafanya kwa sababu hujazaliwa pale. Niliuliza kanisani kwangu, naambia ni wangapi hapa rais yao ni Museveni? Wote wakasema ni rais wetu. Kauliza, nani hapa anayo simu ya rais wake? Hakuna hata mmoja. Hawezi akakupa simu yake hata kama umemchagua umempa kura zote. Hata kama ulichakachua ukamchagua na kura tano. He cannot give you the phone number. But to the child. Wengine wanaenda kwa president, they go to president. Muhwezi na tule tubintu wengine, they go to father. Wanatembea tu wanaenda kwa nani? Wanamjua Amini dada. Alitisha dunia hii. Mpaka leo mnaona tu ile filamu na aliyecheza hiyo filamu sio yule mwenyewe. Lakini yule wa filamu yule mnamuogopa. Sio yule mwenyewe. Hata yule aliyecheza hiyo filamu ni Mkenya. Mnamuogopa. What am I mean? Pamoja na sifa za kutiwa na kuogopesha kila mtu, vitoto vyake vilikuwa vinachezea ndevu zake.
Hiyo hofu yako peleka wengine, sio kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Unataka viwango vibadilike, ebu tengeneza haki yako ya kuzaliwa mbele za Mungu ikae sawa. Hilo linakupa nafasi ya pekee, linampeleka Mungu Baba kuwajibika in a special way. Kama vile sisi wanadamu tunavyowajibika juu ya watoto wetu, na Mungu naye akiwa na watoto ni zaidi ya mwanadamu. Akiwa baba, watu hawajaelewa. Acha Yesu atembee juu ya maji, baba yake. Acha Yesu afukuze mapepo, baba yake. Acha Yesu afanye mambo makubwa, baba yake. Huwezi ukalinganishwa na Yesu because you are not sharing the same father. Kama hamuna baba mmoja na Yesu, vitu vyote anavyofanya hamutavifanya. Nikiwa nimezaliwa kwa baba na vyote vya baba ni vya kwangu, pale niliposimama mbele ya Mungu namwambia tu, Baba, nguvu ni ya kwako, ni ya kwangu, leta hapa, ninaitumia ninavyotaka. Na kama hujazaliwa pale nilipozaliwa kwa Baba wa mbinguni, you cannot do what I do. Ambia jirani yako, kila mtoto wa Mungu ni kiwango kingine duniani. Kila mtoto wa Mungu ni nini? Ni wangapi hapa amezaliwa mara ya pili duniani mbele za Baba wa mbinguni? Ni baba yako. Wewe ni kiwango kingine duniani hapa. Tell your neighbor, I'm not the life of another person. I am another life because I'm a son, I'm a daughter of the living God. Hilo linakupa nafasi ya pekee. Na nimekuombea kile Yesu alichosema, na wewe ukubali ya kwamba una haki zote katika vyote Baba wa mbinguni alivyo navyo. Yesu anajua nimezaliwa na Mungu. Mungu ni Baba. Vitoto vyangu tunaishi pale Kampala, nimenunua karibu kijiji kizima pale kunaitwa Kamuli, na watoto wanajua Baba amenunua ardhi kubwa huko na amejenga na majengo yapo. Wanalala mjini, wanajua Daddy, he built the houses there and they are our houses. Wanajua hilo. Acha nikwambie kitu. Yesu akitembea baharini, bahari ni ya Mungu na ya kila cha Mungu ni cha nani? Bahari ni ya kwake, milima ni ya kwake, wanadamu ni wa kwake, kwa sababu yote ni vya nani? Ni vya Baba. Sio vya Mungu, ni vya Baba. Vyote ni vya Baba. Open Matthew 11:27. Fika hapo, sikie andiko hili. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu akaumba, Mungu akaumba, Mungu akafanya, Mungu akaumba, Mungu akaumba. Sikia mstari huu wa Mathayo.
Nitasoma. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu.
Vitu vyote nimekabidhiwa na nani?
Na Baba yangu.
Pastor Cheo, that is English. Can you read it?
All things have been handed over to me
All things have been handed over
by my Father, and no one knows the Son.
How many things? I wanted just that one, Pastor.
Wait.
How many things?
All.
All that the Father created. Alipatia nani? Mwana. Sasa wewe kama sio mwana umebaki na vingapi? Asiye mwana alibaki na vingapi? Vyote vimepewa nani? Mwambie jirani yako, Mungu akikuzaa na vitu vya kukupa. Akikuzaa ana vitu vya kufanya nini? Nimemuombea mtu aliyoko mahali hapa kama ni mwana wa Mungu. Mungu aliyekuzaa akukabidhi vitu. Hauwezi ukalala njaa na aliyekuzaa ni mwenye kila kitu. Hauwezi ukateseka duniani ukiwa na aliyekuzaa ni mwenye dunia hii. Hauwezi ukala matembele na aliyeumba kitimoto ni baba yako. Oh my God. Akukabidhi vitu. Give your neighbor high five. Mwambie wiki hii, my Father is giving me things. Na asikupe kitu, nimemuomba akupe vitu ndani ya dunia hii.
All things were given to me by my Father, not by my God. Let him begotten you. Let him be your father. Akikuzaa kuna vitu anakupa. Some of you, you know my testimony and my background, I gave it to you. Nilizaliwa kwenye familia kidogo sana, mateso tu, watu wa chini kabisa, masikini kabisa, lakini tukafikiria tutakufa vile vile. Mwaka wa 92 nikaokoka. Nilifikiria tu kuokoka niende wapi? Mbinguni, nisiteseke duniani na nisiteseke motoni pia. Hapana, acha niokoke tu, angalau nikiteseka duniani mpaka mwisho wa maisha, kule mbinguni nifurahie maisha bora. Kumbe ukiokoka hapa sio kusubiri mbingu tu. Ukiokoka hapa Mungu anaanza kukutambua kama mtoto wako ukiwa hapa hapa, na kama mtoto lazima ajibike. Tuje duniani, mwambie jirani yako lazima Mungu ajibike. Tuje duniani, hata kama umemzaa mtoto duniani hapa, mwanangu, hata serikali ya dunia tu, yani ikisikia huyo mtoto ni wa kwako, huwezi ukamterekeza. You are not allowed to ignore that baby. Ukimzaa mtoto lazima you take care of that person. Ukimzaa mtoto ana haki zote katika mali zako. Ukimzaa mtoto ana haki zote za kulishwa. Let me tell you this. Yesu amefika wakati mwanamke Mkananayo akaja. Mkananayo sio mlokole, sio Mwebrania, sio Muisraeli, Mkananayo akaja akamlilia, akamwambia mwana wangu anateseka, hey, Yesu nisaidie. Biblia inasema Yesu hajamjibu neno. Yesu alinyamaza tu mpaka mwanamke akapiga kelele, wanafunzi wakachukia, wakamwambia Yesu, hebu timua huyo mwanamke aende, anapiga sana kelele. Mwanamke akabaki pale. Yesu alipoanza kuongea, akaongea kitu ambacho kinanitisha. Akasema, sijatumwa kwenu, ila nimetumwa kwa kondoo wa Israeli waliofanya nini? Waliopotea. Ametumwa kwa Israeli, na Israeli pale akasema Israeli alipotea. Mwanamke akabaki pale. Yesu akazidi kusema, akasema tena, hii Biblia inasema sio haki kuchukua chakula cha wana na kupatia nini? Hey! Ni hapo tulijua sababu ya kunyamaza wakati mtoto, mimi mama yule analia, Yesu akanyamaza kwanza, hajamjibu. Watu wengi wakasema mbona Yesu ni mkatili? Yesu hana huruma. Mwanamke kweli ana shida na ametoka kote alikotoka. Mwanamke mwenye imani amekataa kwenda kwa mizimu, amekuja kwa Yesu na Yesu kweli akamnyamazia. Yesu ni wa moyo wa aina gani? Wacha nikwambie kitu kilichomsumbua Yesu ni kile alichosema pale baadaye, ni chakula cha wana sio cha kupatia nini? Maana yake mwanamke unachotaka ninacho, lakini kina wenyewe. What you need, I have it, but it's not for me. I've got it for the children. Kilo nachotaka sio cha kila mtu, hapana. Kilo nachotaka ni cha watoto. Na watoto wenyewe anayosema Israeli ni watoto waliopotea. Nilisumbuliwa hilo nalo sana. Ni mtoto aliyepotea, ni mtoto asiyempendeza Mungu, ni mtoto kichwa ngumu, ni mtoto mwenye dhambi, lakini pamoja na dhambi zake zote bado mbingu zinamtambua ni mtoto. Na Yesu amekuja kutafuta mtoto na kumtengeneza. Yesu amebeba miujiza kwa mtoto aliyepotea. Yesu amebeba miujiza kwa ajili ya mtoto aliyefanya nini? Jamani, mtoto ni mtoto. Mtoto anabaki ni mtoto. Nilisema wapi? Nikasema mtoto hata kama wanamuua jambazi, kila alichofanya hupendi, lakini wakiua jambazi mtoto wako anazimia hapa. Why are you fighting and they are killing the robber? Ni mtoto. Oh God of heaven, let me take it with this. Ni wangapi waliwahi tafakari kwa nini Mungu alitokea kwa njia ya pekee wakati wana wa Israeli walikuwa Misri? When the children of Israel, they were still in Egypt, Mungu alitokea, Musa aliona moto unawaka. Na Mungu kuanzia pale kuonekana ndani ya moto, na moto unaongea jina la Musa, moto unazungumza na Musa na kumwambia Musa, mimi ni Mungu nimeshuka. From there to the door of leaving Egypt, my friend, katikati ya ile siku na siku anayoondoka, vilivyofanyika hapo katikati ni maajabu. Ukisoma vitu vyote, maji, damu, vumbi, chawa, everything was in a mess in Egypt. Yaani giza linapiga nchi kwa siku tatu, hakuna Mmisri anayetembea. What is happening? Sister, fungua. Let me show you the position of a son. Kutoka 4:22.
Nawe umwambie Farao,
Nayo mwambie Farao,
Bwana asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi.
Israeli ni mwanangu mimi.
Israeli ni nani? Take this report to Pharaoh the king of Egypt. But Israel is holding there. Mwanangu mimi. Asema nani? Hiyo statement Misri imepata shida. Just by that statement, Mungu hajatokea wana wa Yakobo, no. Mungu hajaenda Misri kukomboa wana wa nani? Wa Yakobo, no. Mungu ametembea Misri kwa ajili ya watoto wake. Na ujumbe aliyoutuma ikulu kwa Farao, akamwambia nenda mwambie Farao, kwa miaka 430 umewakamata watoto wangu. Israeli sio mwana wa Yakobo. Israeli ni mwana wa nani? Wa Mungu. Nenda mwambie Farao, Israeli ni mwanangu. Na msitala wa 30, mimi wa 23 naambia, na mimi nimekwambia mupe ruhusa mwanangu aenda nitumikie, na wewe umekataa, na mimi nitamuua mtoto wako wa kwanza. Sikia Mungu alivyo hapa na kuamua. Ameamua Farao asipokubaliana kuhusu mtoto wangu, na mimi sitakubaliana na mtoto wake kuishi. Kinachogusa mtoto wa Mungu, Mungu kutembea na hasira ikiwaka. Tikisa gani yako, mwambie usiniguze, usiniguze. Ukinigusa baba yangu utamuweza wewe. Jamani, tunaye baba ambaye tukipigwa anatokea, tukiumia anatokea, tukilia machozi. Alimwambia Musa, nimesikia kilio, nimeyaona machozi. Hajasikia wana wa Yakobo wanalia, alisikia kilio cha watoto wake. Hajaona machozi ya wana wa Yakobo, ameona machozi ya maliza mwenyewe, machozi ya nani? Watu kutuambia mbona walokole mnalialia sana kanisani? Because we are children and we have a father where we can cry and the father come down. Ambia gani yako, machozi yako ni machozi ya mtoto wa Mungu. Mungu akasema wacha nitembee Misri. Nimemuomba Baba kama anakubali kwamba nina watoto Tanzania, yeye aliyetembea Misri kwa ajili ya watoto, utamuona Tanzania hapa kwa ajili ya watoto. Kama alienda Misri kwa ajili ya watoto, utamuona Dar es Salaam kwa ajili ya watoto. Alisema akasema, alindaye Israeli halali wala hasinzii. Kumbe Israeli ni mtoto, lazima baba awe pala anapiga piga umbu, mtoto ako usingizini. Nimekuombea Baba wa mbinguni na kwa ajili yako mtoto wake, na wewe asilale asipumzike. Israeli mwanangu, ukiona maji ya Misri yanafanyika damu, God is fighting for the child. God is in the war, in the battle, fighting for the child. Ukimuona vumbi anafanyika chawa, Baba na ameamua. Mwambie jirani yako, baba yako sio mchezo huu. Wangapi wamezaliwa mara ya pili, wamezaliwa katika familia ya Mungu, wamezaliwa? Inua mkono wako. Baba yako sio mchezo. Baba yako anaweza akatumia chawa. Baba yako anaweza akatumia chura. Baba yako anaweza akatumia kunguni. Baba yako anaweza akatumia umbu. Baba yako ana majeshi ya ajabu ajabu, lakini wakigusa watoto wake anainua jeshi inaenda kupigana. Wawachane na wewe dunia kama unataka amani na usalama. Oh God of heaven, God have never moved in the world unless there is A child concerned. Mpaka awepo mtoto duniani, Mungu atatembea. Alionekana shamba la Edeni. Adamu ni nani? Ni mtoto. Alionekana Misri. Israeli ni nani? Mtoto. Kila mahali kuna mtoto, baba kutokea. Nilikwambia hapa, hata kama nimelala wapi au wapi au wapi in this world, ninajua nina watoto. Akishe sitalala paka nimejua wamekula, wamekunywa, wamefanya, wamefanya, then hapo nipate kupumua. They are okay, they are filled, they are everything is it. Na hapo napumzika. Baba wa mbinguni, Mungu wa mbinguni akiwa ni baba, umemtuma kuwajibika kuhusu kila kinachokuhusu wewe, kila linalokuhusu. Bali si wai, kuna vita kubwa sana ukisema Mungu anazaa. Shetani anajua kitu kimoja, kila aliyezaliwa na Mungu kumwajibisha Mungu sana. Shetani asipopambana na hili, Mungu kutokea na kusaidia watoto tu, hiyo ni ishu ingine. That is why mpaka leo vita ni kubwa sana. Ukisema fulani ni mtoto wa Mungu, na kwa taarifa yako, Yesu sio mtoto wa Mungu tu. Adam ni mtoto wa Mungu, Israeli mtoto wa Mungu, na sisi wote waliompokea Yesu ametupa uwezo wa kufanya nini? Tell your neighbor, God is a father. Mungu ni mzazi, pamoja na kuumba, pamoja na kufanya vyote, is a father. Ni mtu anajua kulisha na kulea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nimesikia nini? Wanafikiria alikuwa na shughuli ngapi mbinguni? Zikasimama. Everything zilisimama mbinguni. Why? The Father has heard. Baba amesikia nini? Nilikuwa nafundisha watu wapi kuomba na kumulilia Baba. Kilio cha mtoto kinavuruga mbingu na kila kitu kinachoendelea mbinguni. Kilio cha mtoto kinaweza kikavuruga shughuli zote za mbinguni, na wiki hii tunalivuruga. Wiki hii tunavuruga kila kinachoendelea mbinguni, mpaka aseme pale kwenye floor ya 11 pale, there is a group of my children, they are crying in Dar es Salaam. I have to know what is happening, what is going on. He left everything in heaven at the time of the children of Israel in Egypt. Akamwambia Musa, nimeshuka, kiti cha enzi hakijakalika. Oh, sifa za wamalaika wote waliokuwa wanaabudu. Aliwaambia nendeleeni mwabudu kiti hicho kwanza. Mimi nimeenda kwanza hapa Misri, sauti za watoto. Uniambie leo nyamaza usimulilie Mungu. Mungu sitamlilia, lakini baba nitamlilia. Sitamlilia Mungu, lakini baba aliyenizaa. I will cry day and night to my father. Because he said, I've heard the cry of my children and I've come down. Msinyamaze. Kinachoonyesha wewe ni mtoto wa Mungu ni vile unavyo behave, the way you behave before. Wengine paka leo hii muko mbele za Mungu. That is why kila kitu anakifanya kwa utaratibu, hata kugeuka utaratibu. Anageuka utaratibu. Mtu mmoja akaniambia, walokole tena wewe Johnson unahubiri vizuri, napenda sana mafundisho yako. I follow your preachings, but in the service ni yapo mnanipiga chenga. Hamuna utaratibu, hamuna heshima ya Mungu kwenye ibada. Hapo tu walokole mmeniwacha. Nikamwambia wewe hujaelewa baba. Nyinyi mnamwendea nani? Na pako mfikie Mungu mwanangu. Walokole hawamwendei Mungu. Wanamwendea nani? Na ukitaka baba kama Johnson kama cheo atabasamu. Mtoto aingia akiwa anacheka. Daddy, daddy. Hapa najua mtoto ni nini? Kile kitoto changu cha mwisho kile, sio cha mwisho, lakini cha the last for now. The last for now. I love the boy so much. But When he was 7 months old. Ni katundu. Kwanza ni mtundu sana, alianza kutambaa kabla hajakaa. The other boy is very stubborn. Yani mungekawache hapa kama miezi mitatu mkakuta kule. Kalianza kutambaa kajakaa. Yani tunajua ni kamutu kapo. Kalipokuwa I think miezi 9 akawa sasa ni mtundu. Then akaja akaumwa. Mpaka mke wangu akaogopa, alikuwa analia mtoto, anajua huyo mtoto atakufa kweli. Na mimi niliogopa kweli. Nikawa nilikaanza kwenda wapi? Siku like 2 days nashinda huyo mtoto hapa hivi. Yaani mke wangu akimuona tu machozi kutoka. Sababu pamoja na utundu nikamtu sasa kaliumwa kakao hapo hivi. Yaani ukikumbuka utundu wake na vile alivyo utalia machozi. Kinacho sasa kuturudisha tuchangamuke ni vile kalipoanza tena tukaanza kucheka. Mungu akiwa baba hawezi akaona tukienda hivi. Anajua ni wagonjwa wana malaria kipindwe. No. Lazima aone hapa anapendanga. Haleluya, tumwambie baba asante. Baba hapa anajua yes, nimetoa mapepo, nimetoa umalaya, nimetoa dhambi, nimetoa vigonjwa. Ametuponya, tuko wazima. Kinachoonyesha tuko wazima ni kuchangamuka changamuka mbele za nani? Za Baba. Na wewe mwenye utakatifu, kuna kimalaria cha kiroho fulani. Sio utakatifu ule, ni kimalaria fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaambia walioshindwa, huwezi ukazaliwa na Mungu ukashindwa. Kila kilichozaliwa na Mungu kufanya nini? Kushinda dunia. Hakuna mtu yeyote ambaye anamuita Mungu Baba na ni kweli ni mtoto wa Mungu. Mungu akiwa mbinguni akijua nina huyo mtoto wangu, na wewe ukiwa hapa duniani unaamini nina baba mbinguni, ukashindwa na maisha. No. He will never give birth to failures. Hajawahi zaa walioshindwa. Tikisa jirani yako mwambie wewe sio mtu aliyoshindwa. Hata kama mambo hayajakaa vizuri, wewe kaa salama. Ninakuombea utunze nafasi yako katika familia hii. Mungu hajawahi zaa masikini, Mungu hajawahi zaa wadhaifu, Mungu hajawahi zaa wagonjwa wa milele. Mungu ni Mungu ambaye kila afanyacho na kila afanyacho ni kwa ajili ya watoto. Aliyemwezesha mwana Yesu kutembea juu ya maji, na wewe utafanya mambo ya ajabu duniani hapa. Ninajua wanafunzi walipopambana na wakazaliwa na Mungu, Mungu akafanyika baba. Watu wale ambao walikuwa wameshindwa hapo kwanza ni watu ambao wamefanya mambo ambayo na sisi tunatamani viwango vyao. Na wewe ninakuombea kuanzia leo hii, ukiwa mtoto wa Mungu, nimetumwa hapa kama Musa alipotumwa. Kila kinachokuchezea kijue kinachezea mtoto wa Mungu. Kila kinachokukamata kijue kinakamata mtoto wa Mungu. Kila kinachokupambana na wewe kinapambana na baba yako, na baba yako hajawahi shindwa, baba yako hajawahi pigwa, baba yako hajawahi zidiwa. Yeye ni mwenye mamlaka yote. Huyu akiwa ni baba yako, hakuna uchawi wala hakuna silaha itakayoundwa juu yako nefanikiwe. Wewe ni mtoto wa Mungu. Piga jirani yako mwambie sirogeki, silaaniki, sichukiwi. Wewe sio wa kuloga, wewe waloge wengine. Hakuna uchawi juu ya watoto wa Mungu, hakuna mapepo juu ya watoto wa Mungu. Kila atakayekuloga amejiroga mwenyewe, kila atakayekulani amejilani mwenyewe. You are more than their curses, you are more than their powers, you are more than their demons, you are more than their control. Your Father is on your side. Nobody can. Tikisa mtu mwambie mimi ni kiwango kingine. Sirogeki. Mwaka jana nilikuwa Kigamboni hapa na mkutano mwezi wa 8 mwaka jana ulikuwa mkutano mkubwa Kigamboni, ilitikisika mpaka polisi ikaja kutulinda. Watu walikuwa wengi kwa sababu kusanyiko la watu walikuwa wametoka mpaka Zanzibar, wamekuja kwenye mkutano wa Injili, ulikuwa wanje. Mizimu mitatu. Nilisikia ushuhuda wa binti mmoja nikacheka. Binti yule alikuwa hatajaokoka, leo ni mlokole mpaka tulimbatiza sisi. Unajua amefanya kitu gani? Alikuwa na mtoto sijui anaumwa, akaenda kununua dawa. Anatoka kununua dawa akakutana na wanaume wangapi? Akaona wanaume watatu wanatembea kuja. Walipomfikia pale wakamuingia wakapotea. Yule binti akazunguka ati kuwatafuta watu hawaoni. Akaanza kusikia sauti kabisa ndani yake zinamwambia hao sio watu wa kawaida, sisi ni mizimu, ni majini, tumetumwa kutoka Nigeria na India na mizimu ya Tanzania hapa. Huyo mhubiri kwenye mkutano huyo ametusumbua sana, tunataka damu yake leo. Na tuwezi tukafika pale bila kutumia mwili wa mtu. Sasa tumekuingia wewe, tusaidie, nenda tu pale karibu na huyo mhubiri, tunataka damu yake. Yule binti akapeleka dawa nyumbani, wakapatia mtoto. Ati pale nyumbani wakamuuliza what is happening, akiwa ni mkali, kila mtu amuelewi. Akarudi kwenye mkutano akakaa. Mimi napiga gombo na ubiri injili, watu wanaokoka. Tukaanza kuombea watu. Wakati nilipokuwa kwenye jukwaa naimba naimba naimba, nikateremuka. Wakati bado naimba, nikatembea kwenye kundi la watu kubwa. Mtu wa kwanza kumwekelea mkono ni huyo binti, kama ameniita tu. Kabla sijamgusa akaanguka chini, akaanza wakamwahi wale masemasi wakampeleka nyuma. Akamwambia msinipeleke, nataka damu ya huyo mhubiri, ametusumbua sana, tuko wengi, tumetoka India na Nigeria na Tanzania hapa, lazima tumumalize. Niliposikia wanataka damu yangu nikasema sawa, hebu mrudishe hapa achukue damu. Tena wanamleta wanasema, hey, msitupeleke tunachomwa. Nikasema no, hapa hakuna kuchomwa, njooni mchukue damu. Damu ya nani yenyewe na mizimu, wapendwa? I am a son of the living God. Usiogope mapepo. Kesho tutaanzia hapo because I want it. Nimetaka leo nikupe tu ujue mwana wa Mungu ni kitu gani mbele za nani? Baba Mungu wa mbinguni, milima na akiwa Baba. Nitembee mdogo mdogo duniani Johnson? No. Even if nimekula matembele, ni mwana wa Mungu aliyekula matembele. Matembele hayatabadilisha sifa zangu. Hata kama umevaa mtumba, sema ni mwana wa Mungu aliyevaa nini? Mtumba huna uwezo wa kubadilisha nafasi yako. Respect yourself, knowing that you are not a common, you are not a common man. You are a son of a big man. Hata kama angekuwa mtoto wa Trump, anatembea mnene hivi. Baba ni Trump. Na sisi tunatembea wanene. Baba ni Mungu. Baba ni nani? Hicho kilinifanya nipate uso mwingine usio wa kawaida. Natembeanga kama ardhi inaumia. Siku moja nilienda kununua TV. Nilienda kununua wakati tunabadilisha kutoka kwa hizi nini nipate ile screen ya flat ninayotaka. Nikaenda na kakaangu wale mapacha wale. Tukaenda kwenye maduka ya Wahindi, wanajua sana hizo vitu, mimi sina uzoefu navyo. Naambia hebu njoo nisaidie hapa. Nikaenda, tumevaa t-shirt za kawaida na zile nini fupi tu. Tunaendesha kabenzi kamoja tukaenda. Walipoona gentlemen wanatoka kwenye Benz, tena tunapiga Kiswahili na Kizungu. Hii itakuwa nzuri, I think. We test this. Tuna mix Swahili and English. Mjamaa, mimi nakuanga mnene mnene na wale kaka zangu ni wembamba. Tena alikuwa anaendesha yule, wakatuona. Tulipoingia nauliza bei. Nikamwambia, this is very expensive. You can reduce. Yule akaniambia, because you are not from here, you don't know about these things. But ask your driver, I know this is a Muganda man. He will tell you. Kumbe ka Johnson ni kaganda mia kwa mia. Lakini kanavyotembea na kuongea Kizungu chenyewe kajipata kwa muujiza, lakini bwanangu.
I think we can check another place. Tembea tu kama miguu ina shida, kama mna pesa zote, kumbe wa sio pesa, baba wapi? Some of you, you are there because no money, no happiness, no money, no joy, no money. Hata kama mmeo amenunua matembele, mulukie mwambie, darling, thank you. We are going to enjoy this. Msipate furaha kwa sababu ya vyakula, pata furaha kwa sababu tunaye Baba. Niharibu amani yangu kwa sababu ya nyama kweli? Na nikamwambia mke wangu, jaribu siku moja uniite nguruwe kama Mungu anazaa nguruwe wewe. Na mimi sitasubutu siku moja nikuite mbuzi. Mungu aweze akazaa nini? Nendo mdharau Mungu kwa viwango vya kuita mkeo mbuzi. Na mkeo ni mlokole, anaye baba wapi? Baba huyo binti akijaribu kutokea, utakunywa damu. Usifikirie ni wa Tabora huyo. Huyo ana uraia kule. Ila hapa duniani hata mtoto baba yake anaweza akawa amekufa, ni marehemu, lakini anaye baba asiyekufa. Usichezee mlokole, ni viwango vingine. Nenda muulize Farao. Farao alisema, nani huyo Mungu, nani huyo? Sitawaruhusu. Wewe. Ongee, we ni baba amesema waache waende. Farao aseme sitawaruhusu. Wewe nani Farao? Kwa baba yule. Lile ni baba, hey, my God. Nikiongea siku moja watoto wake wenyewe wameleta kiburi wakasumbua. Watoto wake wenyewe wakasumbua Musa mchungaji wao. Watoto wa Mungu. Mungu akamwambia Musa, okay, waambie wajitakase siku ngapi? Wajitakase siku tatu, wawe watakatifu kabisa siku tatu. Waje wakutane na mimi, nataka kuongea nao watoto hao. Musa akawatangazia, wakajitakasa kweli, usafi wote wakawa safi. Siku ikafika, kila mtu akavaa nguo ya kwenda kukutana nani? Na Mungu. Ukafika mahali waambie wakae mbali mbali kidogo na mlima huo. Wakakaa hapo. Mungu akatokea atakakanyaga mguu mmoja kwenye mlima hivi. Ukaanza kupasuka kama baluti. Watoto wa Israeli wakakimbia, kila mtu aliishia kwenye hema lake. Biblia inasema waliishia kwenye hema zao, wakamsubiri Musa. Musa aliporudi akamwambia, Mungu anayesemanga kila siku naongea naye ni huyu wewe na hiyo. Is that the kind of the person you are dealing with ever? Wakamwambia sasa sikia, usiwahi kutuambia tena kwenda mbele za huyo Mungu. Wewe nenda sema naye, tuletee nini? Tuletee ujumbe, tutakubali tu. We shall never go there again. Na ni watoto wake wa kuwazaa wameleta kiburi. Je, akitokea kupigana na adui anakuja kwa njia gani? Mtu asisubutu kufanyika adui yako. Na kama kuna mtu hapo hujaokoka, tunapata kuwa wana wa Mungu kwa kumpokea Yesu. Ni Yesu anayetupa uwezo wa kufanyika nini? Watoto. Hilo linatupa na haki nafasi nyingine. Usifikirie walokole ulimwenguni tuko tu hapa kucheza cheza na fanya. Tunamchezea Baba, lakini tuko kitu kingine kabisa duniani. We are another person. Even the world does not know what we are. Mwimbaji akasema, I know whom I am. Na walokole nao wanaimba tu, wengine wala hawajui. But the song is very sweet. They just sing that song, I know whom I am. But they don't know really what they are. You were a son, you were a daughter. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutaanzia hapo. Sehemu ya pili ya mtoto wa Mungu. Jesus was in the world as the Son of God. What he did here, you can do it. Even more than he said. Kila mtu akizaliwa na Mungu ni huyo pekee anayemleta Mungu duniani na ni huyo pekee anayemtumikia nani? Tutaanzia hapo kesho. Simama tumwendee Baba sasa. Naomba usimuombe Mungu, muombe nani? Baba. Hebu kubali kama Yesu alipokubali kwamba Mungu ni Baba. Kwenye maombi yako zidi kumwendea Baba.
Baba nakulilia, Baba nataka, Baba nataka. Kuna andiko moja linalonisumbua. Yesu akawaambia msiwe na wasiwasi kwenye Biblia hii, msiwe na wasiwasi mkisema tutakula nini, tutakunywa nini, kwa sababu ndege wasiolima, ndege wasioweka kwenye hazina, ndege wasiofanya nini, Baba yenu kufanya nini? Kuwalisha. Anayelisha ndege ni baba yangu au baba wangu. Ni baba yangu. Anayelisha ndege is my father. Kweli anaweza akawa na muda wa kulisha ndege na kushughulikia ndege, asilishe mtoto? No, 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 no. Yesu alikuwa na dress you are another level. Lakini wengine mnajiona hata ndege ina thamani kubwa kwa Mungu kuliko wewe. You are more than a bird. You are respectable.